Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Tunamshukuru Mungu kwa siku ya leo. Tunamshukuru Mungu kwa baraka ambazo anazidi kutujalia na jinsi anavyoendelea kutuongoza, kututetea na kutupigania katika maisha. Tuzidi kumtegemea Mwenyezi Mungu. Tuzidi kufanya kazi ya Mungu, tusichoke. Tunaenda kupata somo kutoka Danieli sura ni ya 6, tasoma mstari wa 19 hadi 28. Alfajiri na mapema, Mfalme Dario aliamka akaenda kwa haraka kwenye pango la simba. Alipofika karibu, akamwita Danieli kwa sauti ya huzuni. Danieli, mtumishi wa Mungu aliye hai, je, Mungu wako unayemtumikia daima ameweza kukuokoa na simba hawa? Danieli akamjibu mfalme, uishi e mfalme. Mungu wangu alileta malaika wake kuvifumba vinywa vya simba hawa, nao hawakunidhuru. Alifanya hivyo kwa sababu alijua mimi sina lawama yoyote kwake, na wala sijafanya lolote baya mbele yako. Hapo mfalme akafurahi sana, akaamuru Danieli atolewe pangoni. Basi wakamtoa, naye alikuwa hajadhurika hata kidogo, kwa sababu alimtegemea Mungu wake. Mfalme akaamuru wale watu waliomchongea Danieli wakamatwe, nao wakatupwa ndani ya lile pango la simba pamoja na wake zao na watoto wao. Nao hata kabla hawajagusa chini, simba waliwashambulia na kuivunja-vunja mifupa yao. Ndipo Mfalme Dario akawaandikia watu wa makabila yote, mataifa yote na lugha zote duniani, nawatakieni amani kwa wingi. Nitatoa amri kwamba watu wote katika ufalme wangu ni lazima wamwogope na kumcha Mungu wa Danieli. Yeye ni Mungu aliye hai, aishiye milele. Ufalme wake kamwe hauwezi kuangamizwa. Utawala wake hauna mwisho. Yeye hukomboa na kuokoa. Hufanya ishara na maajabu mbinguni na duniani. Maana amemwokoa Danieli makuchani mwa simba. Basi Danieli akapata fanaka wakati wa utawala wa Mfalme Dario na wa Mfalme Koreshi Mperesi. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Danieli alitolewa pangoni, naye alikuwa hajadhurika hata kidogo, kwa sababu alimtegemea Mungu wake. Danieli alitolewa pangoni, naye alikuwa hajadhurika hata kidogo, kwa sababu alimtegemea Mungu wake. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio.
Danieli alitolewa pangoni mwa simba bila kudhuriwa mahali popote, bila alama yoyote kwenye mwili wake, bila simba kumfanya chochote. Sababu kuu ni kwamba alimtegemea Mungu wake. Unapomtegemea Mungu, hata ukiwa katikati ya simba, wanakuwa harmless, hawawezi kukufanya chochote. Tumsifu Yesu Kristo. Usicheze na mtu ambaye anamtegemea Mungu. Mtu anayemtegemea Mungu, Mungu humtetea na kumpigania katika maisha kupitia njia zake mwenyewe. Kupitia njia zake mwenyewe. Watakuweka mahali pa hatari, hiyo hatari itageuka itakuwa mahali pa usalama, utatulia. Watabaki wameshangaa, tulifanya hivi, tulimweka hapa, tulitarajia aumie, tulitarajia afe baada ya dakika moja, tulitarajia maisha yake isiendelee, lakini watashangaa unasonga mbele. Watashangaa umepita hapo au umetoka katika hiyo sehemu ya hatari bila shida yeyote katika mwili wako. Tumsifu Yesu Kristo. Sababu kuu ni kuwa unamtegemea Mungu. Amen. Jamani, tumtegemee Mungu. Watu wanatufanya mambo mengi. Kuna vitu vingi ambazo watu hutupangia, hutuchongea, zituumize, zituue, zitumalize nguvu. Lakini kwa sababu tunamtegemea Mungu, kwa sababu unamtegemea Mungu, mambo yao haitakufikia. Ratiba zao mbaya za kukuangamiza hazitufikia. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba tumtegemee Mungu. Najua Mungu ametubariki tofauti. Mungu na ametuweka kwenye ofisi tofauti. Tunafanya mahali tofauti tofauti katika maisha yetu. Tunatafutia riziki yetu ya kila siku kwenye ofisi tofauti tofauti. Unapokuwa kwenye hizo ofisi, nataka tuangalie katika maisha ya Danieli. Kuwa mtu wa sala. Kuwa mtu wa sala. Kwa sababu unamtegemea Mungu, kwa sababu unasali, kwa sababu unafanya kazi yako vizuri. Kama Danieli, wenzako kwenye hiyo ofisi hawafurahii kwa sababu mkubwa wa kampuni anaongea vizuri kuhusu kazi yako, kwa sababu matokeo ya kazi yako inaonekana ni mazuri. Jua kwamba wenzako hawafurahii. Jua kwamba wenzako hawafurahii kwa sababu umekataa kuungana nao katika kutenda uovu. Jua kwamba wenzako hawafurahii. Danieli Alifanya kazi mzuri sana. Mtu mwenye haki, mwenye upendo, mwenye usawa, hapendi hongo, hataki kujihusisha kwa mambo ambayo sio straight. Sasa ni kama anazuia wenzake kutekeleza maovu yao kwenye kampuni, kwenye hizi ofisi. Wakapanga kumharibia. Tumsifu Yesu Kristo. Wakapanga kumharibia, lakini walipomtazama wakaona hakuna mahali watampata na makosa pale kazini, isipokuwa tu wakipanga njama kwa mambo ya muhusuyo Mwenyezi Mungu, mambo ya maombi, mambo ya sala. Mambo ya usuyo Mwenyezi Mungu, mambo ya sala. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi na wewe, nataka msikize vizuri sana. Utapata watu wanakuchukia kazini, au mtu mmoja ameinuka kazini kukupiga vita, ni kwa sababu kazi yako iko vizuri, ni kwa sababu umepata kibali, ni kwa sababu anakuonea wivu. Endelea kumtegemea Mungu kwa sababu anayekupangia ni makubwa, mabaya. Wakati mwingine atakufrustrate, wenzako watakufrustrate kazini ili ujiuzulu, utoke, uwapishe, uwape nafasi ya kuendeleza maovu yao. Wapishe, uwape nafasi ya kuendeleza uovu wao. Watakutoa. Sasa wakati mwingine tunapopata changamoto kazini, sio tu wewe ni mtu mbaya, sio tu hujui kazi, ni kwa sababu kazi yako iko laini, kazi yako iko vizuri. Sasa watu wameamua tu kukugandamiza, wameamua kukuweka chini ili waendeleze maovu yao. Umekuwa pingamizi kwenye hiyo ofisi. Umekuwa pingamizi kubwa kwenye hiyo ofisi. Jiulize, umemkosea nini mkubwa wako au umekosea nini wenzako kazini? Hakuna. Hata ukiwapanga hapo waulize, huyu mtu mnayempiga vita, taja makosa yake ni nini? Hawatataja. Makosa ni kwamba umewazuia kufanya maovu yao. Makosa ni kwamba kazi yako ni nzuri sana na kuna uwezekano pia ya wewe kupanda juu zaidi. Kwani hiyo ni makosa?
Kwani hiyo ni makosa? Hiyo sio makosa. Mtu kufanya kazi yake vizuri, kazi itambulikane, kazi isaidie watu, ofisi ikuwe straightforward, itende mema, watu wafaidike, ni makosa? Sio makosa. Sio makosa. Sio makosa. Danieli alipangiwa njama na wafanyikazi wenzake, wakamconvince mfalme, wakamshawishi mfalme kwa mwezi mmoja, kwa sababu walikuwa wanajua ni lazima watampata Danieli akiomba. Lazima watampata Danieli akifanya nini? Akiomba. Watampata akiomba, na walitaka wamwangamize apotee kabisa. Ujue unaijua kwa sababu ya kazi yako mzuri, watu hawakuhitaji kwenye hiyo ofisi, wanakutakia kifo. Kwa sababu ya utendaji kazi yako vizuri, watu wanakutakia kifo, utoke hapo. Kwa sababu unaposikia jinsi hawa wafanyikazi wenzake wa Danieli walipopanga na kuunda sheria na kusema mtu akipatikana arushwe kwenye pango la simba, shimo la simba. Ukiweka mtu kwa shimo, kwa simba, haujamweka hapo aende acheze na simba. Umemweka hapo ili simba zikatangaze kifo chake, waseme aliuawa na simba. Waseme aliuawa na nini? Na simba. Sio sisi tumehusika. Na tena wasema alivunja sheria. Unaona vile watu wanaweka mikakati yao kutuangamiza. Waseme ulivunja sheria na pia uliuawa na simba, sio wao wamekuua. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Sasa ona, hivyo ndivyo watu hutupangia mambo mabaya kwa sababu ya kazi yetu. Tegemea Mungu, utapita. Utapita. Sasa kweli walianza kufuatilia maisha ya Danieli. Baada ya kuconvince mfalme amekubali, ameiweka imekuwa sheria. Wakaanza kufuatilia maisha ya Danieli, wakampata anasali.
Wakamripoti kwa mfalme. Ikawa mfalme sasa aamurishe Danieli akatupwe kwenye pango la simba. Mfalme alijaribu kumtetea lakini alishindwa. Ujue kitu ikisha kuwa sheria, kila mtu anasema tunafuata sheria. Tumsifu Yesu Kristo. Ujue kuna wakati mwingine watu wanatunga sheria, wanatunga wakiweka mtu fulani kwenye akili kwamba hii sheria ikashike mtu fulani. Kaa ukijua hivyo kwamba wakati mwingine, mara nyingi hata sheria zingine watu wanaziunda wakiwa wametarget mtu fulani. Tutunge hii sheria itamshika, na tunapomuumiza, kwa sababu wamepanga kukuumiza, wanapokuumiza hata watu wakiuliza, jumuiya ikiuliza, wananchi wakiuliza, watasema alivunja sheria. Watasema alivunja sheria. Tumsifu Yesu Kristo. Alivunja nini? Sheria. Kwa hivyo Danieli aliwekwa kwenye shimo la simba. Hata akiwekwa, Mfalme Dario alimwambia, Mungu wako ambaye unamtumikia daima na kuokoe. Jiwe likaletwa na kuwekwa mlangoni mwa lile pango. Hawezi akatoroka, na hatutampata tena. Stori zake tumemzika, kwa sababu simba watasherekea nyama. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio nimesema kuna wakati watu wanatuweka katika maeneo ambao wanajua kwisha, tunaenda kufa. Wanatuweka maeneo ambao wanajua hatuta survive, tumeisha. Unafanya makusudi. Huwezi weka mtu kwa shimo la simba kama uko na nia njema juu yake. Hapana, simba watamuua. Sasa walijua deal done. Mwenye alikuwa ametutesa tumemuondoa, kwisha. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna wakati watu wanafikiria wamekumaliza, kumbe hawajafanya lolote. Hawajui unamtegemea Mungu. Hawajui unamtegemea Mungu. Alfajiri na mapema Mfalme Dario aliamuka akaenda kwa haraka kwenda kwenye pango la simba. Alipofika karibu, akamwita Danieli kwa sauti ya huzuni. Danieli, mtumishi wa Mungu aliye hai, je, Mungu wako unayemtumikia daima ameweza kukuokoa na simba hawa? Unajua hii ni miracle. Huwezi trusha mtu kwenye shimo la simba alafu kesho naenda kuita sauti jina lake kama yuko. Ulikuwa unataka ghost, pepo itike, ulikuwa unataka kwa sababu nitakana kawaida.
Takana huyu mtu asiitike kwa sababu simba watakuwa wamemshughulikia, wamemmaliza. Lakini Danieli akajibu, uishi e mfalme, Mungu wangu alileta malaika wake wakavifumba vinywa vya simba hawa, nao hawakunidhuru. Mahali pote umewekwa ili uumie, uangamizwe, aina yote ya simba ambao umewekwa ili wakuangamize, wakumalize, natangaza wasikudhuru hata kidogo, ili hata utakapoitwa uitike, ushangaze watu bado uko hai. Amen. Na Mungu alituma malaika. Mungu na akatume malaika wakavifumbe vinywa vya simba wote, aina yote ya watu au ya madhara, chochote ambacho wameweka kikatudhuru, kisiwe na mamlaka juu ya maisha yetu. Na hawakunidhuru. Kwa hivyo niko na Mungu alifanya hivyo kwa sababu gani? Mungu alifanya hivyo kwa sababu alijua mimi sina lawama yoyote kwake na wala sijafanya lolote baya mbele yako. Mwana Padre Pio, tenda mema. Tenda mema mbele ya wanadamu, tenda mema mbele ya Mungu. Hayo mema ambayo unatenda ndio itakuokoa kutokana na simba ambao wanataka kukurusha ndani. Ndio itakuokoa. Mema ambayo unatenda. Mfalme alifurahi sana. Kumbuka huyu mfalme mwanzoni alijaribu kumtetea Danieli kwa sababu anajua huwezi weka mtu kwa shimo la simba alafu utamtoa kesho. Lakini ilishindikana kwa sababu hawa watu walikuwa wamejificha ndani ya sheria. Mfalme, sheria inasema hivi, sheria inafanya hivi. Na mfalme nitakana kuwe mmojawapo ambao wanaweka nini? Sheria. Hapa mfalme akafurahi sana, akaamuru Danieli atolewe pangoni. Basi wakamtoa, naye alikuwa hajadhurika hata kidogo kwa sababu alimtegemea Mungu wake. Mwana Padre Pio, tegemea Mungu. Kwa yote ambayo unapitia katika maisha, tegemea Mungu. Pale kazini ambapo wafanyikazi wenzako wanakutesa, tegemea Mungu. Mkubwa wako anakusumbua, tegemea Mungu. Watu wanakusumbua kwenye plot kule ambako unaishi, tegemea Mungu. Unateseka kwa nyumba yako, tegemea Mungu. Unapotegemea Mungu, unapomtegemea Mungu, hata watu wakikaa chini wakipanga mambo yao, Mungu hufungua njia na hukupitisha katika hayo mambo. Mungu hufungua njia na hukuokoa kutoka kwa hizo vitu. Tegemea Mungu. Usijichanganye mahali popote. Ukitaka uwezane na watu wako na wivu, watu wako na chuki, watu wanaokupiga vita, tegemea Mungu. Atakufanyia surprise miracles. Ona mtu ako kwenye shimo la simba lakini hawamuumi. Kwanza hata kurushwa, umerushwa inatakana uanguke chini umevunjika. Lakini ako tu ndani ametulia, aliyashuka, walimwangusha lakini alianguka chini, hakuumia mahali popote. Simba wako mguza. Mungu ametuma malaika. Alimtegemea Mungu. Jamani, kutegemea Mungu ni jambo kubwa sana katika maisha yetu.
Tegemea Mungu ni jambo kubwa sana katika maisha yetu. Tegemea Mungu. Alimtoa mpaka tunaenda kushangaza watu. Walikuweka mahali pa kuumia, utatoka hapo hujaumia. Utatoka hapo umejijenga. Utatoka hapo na sifa ya kumtukuza Mungu zaidi na muujiza mkubwa zaidi kuliko hata ile ambayo ilikuwa inatendeka. Mpaka mfalme akaandikia watu, sasa ni Mungu wa Danieli wa kuabudiwa, sio Mungu mwingine. Na baadaye Danieli akapata fanaka wakati wa utawala wa mfalme Dario na wa mfalme Koreshi Mperesi. Tegemea Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu nakushukuru kwa siku ya leo. Nakushukuru kwa wakati huu na kwa yote ambayo unatenda katika maisha yetu. Kwa njia ya kipekee naachilia nguvu ya Roho Mtakatifu juu ya kila mwana Padre Pio na yeyote ambaye ananisikiliza. Nguvu ya kumpa uvumilivu. Tunapitia changamoto nyingi katika huduma, katika mahali petu pa kazi. Watu wanatuchongea na kutupangia mambo mabaya. Kutupangia mambo mabaya kwa sababu ya huduma ambazo tunatoa, kwa sababu ya kazi nzuri ambazo tunafanya. Wanatupangia mabaya, wanatutengenezea sheria ambazo zitatufunga, sheria ambazo zitafanya maisha yetu kuwa magumu. Mungu, tupe moyo wa kuvumilia na kuendelea kukutegemea wewe. Jinsi ulivyo muokoa Danieli ambaye alikutegemea wewe. Mungu, tunaomba ukatuokoe kutokana na simba, kutokana na shimo la simba, kutokana na mambo makubwa mabaya ambayo watu wanatupangia. Tuokoe, tulinde, tunakutegemea wewe. Tuma malaika, chochote ambacho wametengeneza ili kituue, kitumalize, tuma malaika akazifunge hizo midomo zao, wasiwe na mamlaka juu yetu hata kidogo, wasikatufikia hata kidogo. Damu takatifu Yesu Kristo endelea kufanya kazi. Wale ambao walimchongea Danieli walirushwa ndani. Chochote ambacho wamepanga kitudhuru, kikawageuke wao, kikawadhuru wao, sisi ukatuweke salama pamoja na familia zetu, huduma tunazofanya, na tuendelee kupanda ngazi. Natangaza promotion, natangaza favor, natangaza miujiza mikubwa ya Mwenyezi Mungu itendeke juu ya nyinyi nyote ambao mnanisikiliza. Tuendelee kutenda mema, mema unayotenda ya kutetee na ya kupigania katika maisha. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Shukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, endelea kutuombea. Tuombee ushindi, tuombee na baraka katika maisha yetu. Damu takatifu Yesu Kristo endelea kufanya kazi. Mama Bikira Maria, tuombee. Vita ni vingi, tunapigwa vita sana, tuombee. Tusikate tamaa, tusichoke, na tuendelee kumtumainia Mungu, na Mungu ambaye ni Kristo mwanao atutetee na kutuwekea ushindi. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana. Kweli tumtegemee Mungu. Ni Father Aga, mbarikiwe sana.